CCM oye! Viva vijana viva! Samia oye! Kwa majina anaitwa Clemence James Mwandemba, ndiye mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbeya mjini. Ndugu zangu wa Tanzania wenzangu, kwanza niweze kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa siku ya leo kwa kunipa pumzi na kuendelea kuwa hai, lakini pia na mambo machache ya kuujuza umma wa Tanzania. Kubwa zaidi niweze kumshukuru kwanza Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan, kwa namna ya kipekee ambavyo amezidi kutumiminia fedha nyingi ndani ya jiji la Mbeya kuendeleza miradi mbalimbali ya kielimu na miundombinu katika jiji la Mbeya. Kupitia fedha hizo ambazo Mheshimiwa Rais amekuwa akizileta ndani ya jiji la Mbeya, kwanza kabisa zimekuwa sehemu chachu kabisa maendeleo ya jiji la Mbeya. Fedha nyingi ambazo zimeletwa ni katika kukarabati miundombinu ya barabara, lakini pia mashule, vituo vya afya. Tukiangalia pale jiji la Mbeya, at least kila kata nyingi utaona vituo vya afya vinajengwa, na hiyo ndio kazi ya Mheshimiwa Rais. Na bado tunasema tuna kila sababu ya kumshukuru Mheshimiwa Rais kwa namna ya kipekee ambapo analeta hizo fedha. Lakini pia miundombinu ya barabara, Mheshimiwa Rais amekuwa chachu, tunaamini anavyozidi kufanya hivyo ndivyo ambavyo sisi wananchi wa jiji la Mbeya tunazidi kuongeza tabasamu, kwa sababu mama anatukumbuka, anatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi vizuri kabisa. Pamoja na kumshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu kipenzi Mama Samia Suluhu Hassan, kwa namna ambavyo anafanya kazi ndani ya jiji la Mbeya na Tanzania kwa ujumla, sisi kama vijana tuna lazima tujivunie na lazima tumlinde. Hivyo basi nichukue pia fursa hii kumshukuru mbunge wetu wa jiji la Mbeya, Dr. Tulia Ackson, ambaye pia ni spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwa kuendelea kufanya kazi vizuri ndani ya jiji letu la Mbeya, lakini pia na Tanzania kwa ujumla, kwa kuipa heshima Tanzania huko kimataifa. Tumeona alichaguliwa kuwa mwenyekiti wa kundi la kanda ya Afrika ya Umoja wa Mabunge Duniani IPU. Amechaguliwa mwanamama ambaye ni spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ameipa heshima Tanzania, ameipa heshima Afrika, lakini pia mpaka dunia ameipa heshima. Wakati sasa anazidi kuongeza tabasamu kwa Watanzania. Ni Dr. Tulia ni mchapakazi, lakini pia ni miongoni mwa wabunge ambao yuko bize na changamoto za wananchi. Kwa hiyo anapopata kibali mbele za Mungu kuwa mjumbe kwenye vikao vya dunia vya maamuzi, maana sisi tunafarijika na sisi kama vijana tunaona sasa anazidi kufungua fursa za vijana huko ambako atakwenda kutuwakilisha. Lakini pia tumeona amechaguliwa akiwa nchini Rwanda pale Kigali. Ni fursa sasa sisi kama vijana kumtumia sasa yeye kupata fursa mbalimbali za kidunia. Hivyo basi nampongeza sana Dr. Tulia kwa nafasi hiyo. Sisi kama mimi kama mwenyekiti wa Jumuiya Umoja wa Vijana pamoja na vijana wenzangu waliopo nyuma na Watanzania kwa ujumla, tunakuwa proud kwa yeye kuwa pale. Mimi kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbeya mjini, kwanza kabisa ninasema kwanza tutaendelea kumlinda Mheshimiwa Spika wetu ambaye ni mbunge wetu, lakini pia tutamuunga mkono kwa kazi zake zote anazozifanya katika jamii, kwa sababu amekuwa nuru na kutoa faraja kwa wananchi wa jiji la Mbeya. Huyu ni mbunge wa mfano na ni mbunge ambaye amezidi kuongeza tabasamu katika maisha ya wana Mbeya. Lakini pia pamoja na kufanya hivyo, hatutamwacha pia rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania anayetuletea miradi, mifedha mingi. Mheshimiwa Rais tunatamani kuona anazidi kutabasamu ili fedha zizidi kuwa nyingi, ili miradi izidi kutekelezeka. Samia oye! Mbeya tuko na Samia, alipo mama vijana tupo, ulipotulia Mbeya jiji tunatabasamu. Oye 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 oye!